Naam, tamam, tayib. Nastamir au nuwasil. Anasema rahimahullah ta'ala, anna ad-dina, hakika ya dini, qaulun, ni qaul, wa fi'lun, ay wa amalun, na kutenda. Nini maana maneno haya? Maana yake al-Imam istaftah hadhihi ar-risala yani bihadhihi al-maqula, kwa maneno haya amefungua risala yake kuwa dini, hakika ya dini, qaulun ni qaul, na akisema qaul anakusudia qaulu qalbin, ni qaul ya katika moyo, kwa sababu moyo nao una nini? Una qaul. Wanasema wanachuoni, innal qalba lahu qaulun, moyo nao una kauli, unazungumza. Nao ni nini kauli ya moyo? Ni al-iman, ni imani wa tasdiq, na kusadikisha. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema ulaika kataba fi qulubihim al-iman, si ni hivyo? Ai manake hao Allah kataba, ai rasakha wa thabata, amethibitisha au athbata, amethibitisha katika nyoyo zao imani. Katika nini? Akataja fi qulubihim, katika nyoyo zao. Kwa ina maana moyo nao una nini? Una matendo, una kauli, unazungumza. Kadhalika akisema hapa kauli, inaingia qaulu lisan, kuzungumza kwa ulimi, na qaulu lisani an-nutqu bishahadatain, ni kutamka nini? Shahada mbili. Kwa ina maana akisema kaulu inakusudia nini? Qaulul qalbi na qaulu nini? Qaulul lisan, zote mbili zinaingia. Umefahamu ya ikhwa? Barakallahu fikum. Akisema qaulul lisan ni ile kutamka sasa shahada mbili. Kadhalika akisema wa fi'lun, fi'l la kusudia amal, na hapa inaingia amalu qalbi, matendo ya moyo. Matendo ya moyo kama yapi? Barakallahu fikum, kama yapi? Man alladhi ya'rif? At-tawakkul, al-khawf, ar-raja, zote zile zinaingia. Wa amalu lisan, na matendo ya ulimi ni kama yapi? Matendo ya ulimi, adh-dhikr, kumtaja Allah, tilawatul Quran, kusoma Quran, tasbih, tahlili, zote hizo zinaingia. Umefahamu? Umefahamu? Kadhalika inaingia hapa amalul jawarih, matendo ya viungo kama nini? As-sala, as-siyam wal-hajj na hizo nyinginezo. Mmeelewa akisema maneno haya? Lakini katika ahli sunna tuna kauli moja ambayo watu wengi wamehifadhi, hata watoto wadogo wanaipenda kauli hiyo. Tunasema kuwa al-iman khamsu nunat, imani ni nuni ngapi? Ni nuni tano. Wanakusudia hadhihi kalimat tantahi biharfi nun, haya maneno yanamalizana nini? Herufi ya nuni. Imani ni nuni ngapi? Na anasema maneno haya mwanzo wa kuwazungumza ni al-Imam Ahmad au naam, kama hakadha Ahmad al-Ansar, kitu kama hicho, au Hamad al-Ansar. Wanasema nuni ya kwanza al-iman qaulun bil lisani wa i'tiqadun bil janani wa amalun bil arkani yazidu bi ta'ati ar-rahmani wa yanqusu bi ta'ati shaitan. Nyote mwanitolea macho kama maimamu Bukhari vile, hifadhi zenu hakuna anayeandika. Al-iman khamsu nunat, iman ni nuni tano. Ya kwanza qaulun, wengine wanasema nutqun bil lisani wa i'tiqadun bil janani. Nutqu bil lisan au qawlu bil lisani, kutamka kwa ulimi ndio shahada, shahadatain au shahadatan, ash-shahadatan. Wa i'tiqadun bil janan, na kuitakidi katika moyo. Aljanan ni moyo, alqalb, kuitakidi katika moyo. Hii ndio itikadi ya imani kwa ahli sunna jamaa, kwa ikhtisar. Kisha akasema, wanasema kadhalika, nimesemaje? Wa amalun bil jawarih wal arkan, wanasema wengine, au amal bil arkan, kufanyia kazi viungo na zile nguzo, wakusudia as-sala, as-siyam, haji, az-zaka, ufanyie kazi. Yazidu bi ta'ati ar-rahman, imani inazidi kwa nini? Kumtii Allah mwingi wa rehma. Wa yankusu bi ta'ati shaitan, na inapungua imani kwa kunini? Kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Au yankusu bi ta'ati shaitan, inapungua kwa kumtii shaitan, au yankusu bi ma'siyati ar-rahman. Hii ndio imani kwa itikadi ya sunna wal jamaa. Sina zaidi ya hapo, imeeleweka?
Kisha akasema, tufungua kitabu upande wa pili, wadhalika liqauli llahi ta'ala, na hiyo ni kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka pale aliposema, wama umiru, wala hawakuamrishwa hao viumbe. Aya inakusudia athqalan aljin wal ins au al-ins wal jin, hawakuamrishwa illa liya'budu llaha, isipokuwa wamwabudu Allah. Hii ndio dalili aliyotoa, mukhlisina lahu ddin, hali ya kumtakasia yeye Allah dini yake, hunafaa, na hali ya kuachana na mila zote potofu za ushirikina na kushikamana na tauhidi. Wayuqimu salata, kwa sababu hanif ni yule mtu ambaye, kwa sababu ile ni yule mtu ambaye amemili, ameacha na ushirikina na akaelekea katika tauhid. Wayuqimu salata, na wasimamishe sala, wayutu zaka, na watoe zaka, wadhalika dinul qayyima, na hiyo ndo dini madhubuti. Hapa huna mahalu shahid, sehemu za ushahidi sasa ni zipi? Hilo ndo jambo muhimu. Aliposema wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisin, hapa mukhlisin hii nini? Wanasema qawlu alqalb, ni kauli ya moyo, kwa sababu al-ikhlas mahalluhu ain, sehemu yake ni wapi? Fi alqalb, ni katika moyo, kwa ni qawlu alqalb. Hunafa wa yuqimu salata, na wasimamishe sala. Na hii nini? Wanasema ni amalu aljawarih, ni matendo ya viungo. Umefahamu? Wa yu'tu zaka, kadhalika ni matendo ya viungo kutoa zaka. Hii ndio mahali shahid. Wa dhalika dinul qayyima, na hiyo ndio dini madhubuti. Suratul Bayyina aya ya 5. Hapo tumemaliza. Kisha akasema thumma intaqala rahimahullahu ta'ala ala mas'alati khalqi alquran wa anna alqur'ana wa bayyana anna alqur'ana ghayru makhluqin, na kabainisha kwa Qur'ani nini? Si kiumbe, bal alquran wa bayyana anna alqur'ana kalamullah, akabainisha kwa Qur'ani maneno ya Allah. Baada ya kuondoka katika masuala ya iman, mas'alatul iman inda ahli sunnati wal jamaa, masala ya iman mbele ya ahli sunnati wal jamaa. Sasa thumma, yani anaingia katika nukta nyingine ambayo ni nini? Mas'alatul Qur'an, masala ya Qur'an. Wal Qur'anu kalamullah, wa Qur'ani ni maneno ya Allah, wa ghairu makhluqin, wala si kiumbe. Anasema thania, jambo la pili, wa anna alqur'ana, nimewakuta hawa wanachuoni wanasema hakika ya Qur'an kalamullahi, ni maneno ya Allah, ghairu makhluqin, si kiumbe. Na definition ya ikhwani alkiram ali'izza, definition au taarifu ya Qur'an ni nini? Man alladhi ya'rif nini maana Qur'an? Al-Qur'an ni hivi alivyosema alladhi arrafa al-imam, al-Qur'an kalamullah, Qur'ani ni maneno ya Allah, sawa. Ghairu makhluqin, hajaumbwa. Au wengine wanasema laysa bimakhluqin, si kiumbe, si ni hivyo? Minhu badaa, kwake yeye ameanza, au minhu badaa, kwake yeye amedhihiri, ndo kuanza. Wa ilaihi yaudu, na kwake yeye atafanya nini? Yatarejea. Sawa, hii ndio definition ya Qur'an. Kisha akasema ni kauli taala, kwa kauli yake Allah kuwa Qur'ani si kiumbe. Inna rabbakumullahu, hakika ya Mola wenu mlezi ni Allah, alladhi, ambaye khalaqa as-samawati wal ard, aliyeumba mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, katika kipindi cha siku sita. Thumma stawa ala al-arshi, kisha Allah akawa juu ya arshi. Ndio anachuona kwa tafsiri istawa. Ukirejea tafasiri zote al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, kadhalika al-Imam al-Qurtubi, japokuwa yeye itikadi yake ndio hivyo, lakini kadhalika al-Imam Ibn Kathiri, kadhalika al-Imam al-Baghawi ash-Shafi'i, wanasema istawa bimaana ala wartafa'a, Allah yuko juu. Kadhalika ukirejea katika Sahih al-Bukhari ametaja pale athari ya al-Imam Abul Aliya, akataja kwa salaf wanasema istawa bimaana nini? Ala wartafa, Allah yuko juu. Hii ndio tafsiri ya sawa, wala usiseme Allah amekaa juu, hii khata, ni kosa. Wala usiseme Allah ametawala kama wamfanya masufi al-Ash'ira, wanasema kuwa istawa bimaana istawla, ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, yaqul ar-Rahmanu ala al-arshi istawla. Wanatolea dalili ya shairi la ya mtu Nasrani al-Akhdal an-Nasrani, qad istawa Bishr ala al-Iraq min ghairi damin Wala sayfin mihraq. Wanasema kwa istawa bi maana istawla. Khata, makosa. Allah yuko juu. Aina Allah? Mtume wa sallam muuliza jari akamwambia fi sama, yuko juu. Akaambia a'tiqaha, mwache huru, fa innaha mu'minatun, hakika ni mu'min. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakiri imani ya jaria kwa sababu ya nini? Kuthibitisha kwa Allah yuko wapi? Yuko juu. Leo mjishekhe ina milemba mikubwa, ukiuliza Allah yuko wapi? Oh, no, yuko humu tu. Hajui Allah yuko wapi, amempoteza. Au wengine mawjudun bila makani wala jiha, wengine wanasema Allah fi kulli makan, itikadi ya kufr. Allahu musta'an. Na wengineo kina wale Ibn al-Arabi wao au Ibn Arabi wakachupa mipaka, wakakwenda na itikadi ya al-hulul, kwa chochote unachokiona ni Allah. Allah ameingia mpaka wakatoa mashairi sasa, subhanaka subhani, mula wako ni mula wangu. Hata fi kanisa ukimuona yule arrahib mtawa pasta, fa huwa ilahuka, huyo ni mola wako pia. Wa hata fi khinzir wal kilab au al kalb, mpaka katika mbwa na nguruwe Allah yumo, wasema hivyo. Wama jubbati wama fi jubbati illa Allah, wala hayumo aliyomo katika joho langu nililovaa isipokuwa ni Allah yumo ndani. Itikadi ya kufuru Ibn Arab, ndio wanachuoni wamemkufurisha Ibn Arab na wengineo katika wanachuoni ambao wamepinda. Kwa hiyo Allah yuko wapi? Yuko juu. Yughshi al-laila, tunarejea katika aya, Allah huufunika usiku an-nahar kwa mchana, yatulubuhu, huwa usiku au mchana, huutafuta mchana au usiku, hafithan ay sari'an, kwa haraka, hufuatiliza kwa haraka. Ukitoka usiku unaingia mchana, ukitoka mchana unaingia usiku. Lau ndio acha usiku peke yake, mchana peke yake ni kwa hatari. Kwa yatulubuhu hafithan, unaufuatilizia kwa haraka, sari'an. Washamsa walqamara, jua na mwezi, wanujuma na nyota, musakharatin biamrihi, vyote hivi ni vyenye kudhalilishwa kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, vinaenda kwa amri yake. Ala, na hapa ndio mahalu shahid, wa hadha huwa shahid, ay mahalu shahid, sehemu ya ushahidi katika aya kuwa Qur'ani si kiumbe ni hapa. Allah akasema ala lahul khalqu, tambueni Allah anakuumba, ni kwake kuumba, wal amru, na amri ni yake. Angalia, akatofautisha Allah baina nini? Khalq wal amr. Umefahamu? Wal Qur'an min al awamir, na Qur'ani ni katika maamrisho, au al Qur'an min amrihi, Qur'ani ni katika amri ya Allah. Hizi aya ni amri za Allah, si amri za Allah? Ni amri ya Allah. Kwa Allah hakutosheka tu akasema ala lahul khalqu thumma sakata, akasema tu Allah anakuumba, maana yake kashajua kwa Qur'ani ni kiumbe, akanyamaza. La, akatofautisha, ni farraqa Allah subhanahu wa ta'ala baina al-khalqi wal amri. Allah akatofautisha baina nini? Kuumba na nini? Amri. Na maamri, maamrisho ndio Qur'an, na Qur'ani ni maneno ya Allah, sawa, na amri haijaumbwa. Na lau ilikuwa hakuna tofauti, Allah subhanahu wa ta'ala asingitaja akasema kwa yeye anakuumba na nini na amri. Hii ndo mahali shahid. Na wanasema wa min asrahi al-adillati fi hadha, na katika dalili ambayo iko wazi zaidi katika jambo hili, nani ataitoa? Aya maarufu, kwa sababu katika kila masala ahli sunna wana aya maarufu wanaoitumia, au aya maarufa mashhura. Aya maarufu katika masuala kwa Qur'an ni maneno ya Allah, ni aya gani? Mani alladhi ya'rif? Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Nani? Wafakumullah, hayyakumullah. Ha? Anasema Allah, wa in ahadun min almushrikin istajaraka faajirhu hatta yasma kalam Allah, na yoyote mmoja katika washirikina akikutaka wewe hifadhi Muhammad, basi mpe hifadhi mpaka asikie nini? Hatta yasma kalam Allahi. Hapa ndo mahali shahid, mpaka wasikie maneno au mpaka asikie maneno ya Allah. Vipi iwe ni kiumbe? Allah hakusema hatta yasmaa khalqa Allahi, au amesema au atakufundisha Allah. Na lau ilikuwa ni makosa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio afundisha masahaba, msiseme hapo kwa hapo si maneno ya Allah, hapo ni kiumbe, lakini jambo limeachwa. Kadhalika kuna aya nyingi, yuriduna an yubaddilu kalam Allah, wanataka kuzibadilisha maneno, wanataka kubadilisha maneno ya Allah. Allah akasema kalam Allah.
Hii ndio itikadi ya sunna inavyokuwa katika kila jambo. Masala ya aqida kuna aya ambayo ni maarufa wanaitumia. Kadhalika katika masala ya istiwa Allah ala al-arsh, aya wanaitumia ni ipi? Ar-Rahmanu ala arshi istawa, japokuwa ziko nyingine. Tuendelea. Barakallahu fikum. Anasema qala Abu Abdullah, amesema Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail, qala, ambaye ni Bukhari, qala Ibn Uyaynata, anasema Ibn Uyayna, na al-Imam al-Bukhari lam yudrik Ibn Uyaynata, al-Imam Bukhari hajamdiriki al-Imam Ibn Uyayna, lakin yarwi anhu, anapokea kutoka kwake biwasitatin, kwa kiunganishi. Fahimtu ya jamaa, hajamdiriki. Kadhalika huyu ni Ibn Uyayna, ni al-Imam al-Kabir al-Shahir al-Jabal al-Jalil al-Imam Sufyan ibn Uyayna al-Makki rahimahullahu ta'ala. Anasema fabayyana Allahu al-khalqa, Allah kabainisha kuwa kuna kuumba, min al-amri, kuwa hiyo kuumba min al-amri, si katika amri. Fabayyana manake farraqa, ametofautisha Allah al-khalqa, kuumba, min al-amri, kuwa kuumba min al-amri, si katika amri yake. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka pale aliposema, ala tambueni, lahul khalqu wal amru, Allah ana kuumba na maamrisho, amri. Tabarakallahu, ametukuka Allah rabbul alamin, Bwana na mlezi wa ulimwengu wote. Ukirejea huko katika hashia huko anaeleka maelezo nyingi, yule mtu ambaye aweza tarejea. Sawa, huko mwisho huko katika hashia upande wa pili kuna kama vistari hivi kama sawa sawa. Asema fa akhbara azza wa jalla, ameelezea Allah subhanahu wa ta'ala anna al-khalqa wa khalqa, yani kuumba, ghairul amri, si katika maamrisho, si katika amri. Maanake Qur'ani ni katika awamirihi, Al-Qur'an min awamirihi, Qur'ani ni katika maamrisho ya Allah. Hapo tutatosheka na swala hilo. Thumma intaqala rahimahullahu ta'ala ala mas'alati al-qadar, kisha alipotoka hapo akaingia katika masala ya qadar. Thalithan.